Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, leo ikiwa ni siku ya huduma ya afya kwa wote duniani, katibu mkuu asema kwamba serikali zichukue hatua zitimize ahadi. Na hii leo tunakwenda kwa Sudani Kusini ambako shirika la mpango wa chakula duniani WFP linasema kwamba njaa kuwa changamoto kubwa Sudani Kusini mwaka ujao wa 2020. Na mashinani basi hii leo tunabisha hodi nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kulikoni? Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikukusalimu leo Alhamisi ya Desemba 12 mwaka 2019, siku ya kimataifa ya huduma ya afya kwa wote. Karibu. Katika siku ya huduma za afya kwa wote hii leo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa viongozi wa dunia kutimiza ahadi walioitoa mwezi Septemba mwaka huu ya kuhakikisha kwamba afya kwa wote inakuwa ni haki ya kila mtu na popote pale alipo. John Kibego na ripoti kamili.
Antonio Guterres katika ujumbe wake maalum wa siku hii ya kimataifa ya afya kwa wote amesema wakati watu wengi wanapata huduma muhimu za afya kuliko hapo awali, bado wengi sana wanazikosa. Amesema haikubaliki na sio haki kwamba nusu ya idadi ya watu ulimwenguni bado wanakosa kupata huduma hizi muhimu, na watu milioni 100 hutumbukia katika umaskini uliokithiri kila mwaka kutokana na gharama za huduma za afya. Ameitaka dunia kutanguliza mahitaji ya wale walio hatarini zaidi na walioachwa nyuma kupitia kuongeza uwekezaji wa umma katika mnepo wa mifumo ya huduma za msingi za afya, ikiwemo mahitaji ya afya ya akili. Pia ameitaka dunia kutambua mzigo unaoongezeka unaosababishwa na uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kwenye mifumo ya afya na huduma za afya. Amesisitiza kuwa huduma za afya kwa wote ni muhimu katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, mwongozo wa mustakabali bora kwa watu na sayari. Hivyo ametaka itimizwe ahadi ya uwekezaji katika ubinadamu, ustawi na mafanikio kwa kila mtu.
Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema ya kwamba linakimbizana na muda ili kukusanya fedha zinazohitajika kuwalisha mamilioni ya watu Sudani Kusini, wakati huu ambapo njaa inashika kasi na watu wengi wanahitaji dharura ya chakula. Basi Arnold Kayanda anaripoti zaidi.
Shirika hilo limelaumu ukame, sintofahamu ya mustakabali wa kisiasa na mafuriko makubwa yaliyotokea katika miezi ya karibuni kuwa vimelipeleka taifa hilo na watu wake katika hali mbaya mwaka ukikaribia ukingoni. Takriban watu milioni 5.5 wanatarajiwa kukabiliwa na njaa mapema mwaka 2020, limesema shirika hilo, huku idadi ya watu watakaohitaji msaada wa kibinadamu ikitarajiwa kuongezeka kwa sababu ya uharibifu mkubwa uliosababishwa na mafuriko tangu mwezi Oktoba baada ya ukame ambao uliathiri sehemu kubwa ya nchi na kuharibu mazao. Akizungumzia hali halisi, mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley amesema
South Sudan's in trouble, serious trouble, not just because of the conflict, because of the rains
Sudan Kusini iko kwenye tatizo na ni tatizo kubwa, si tu kwa sababu ya mzozo bali pia kwa sababu ya mvua na mafuriko ambayo yameikumba miezi michache iliyopita.
and the flooding that's hit in the last few months. It's much worse than we anticipated.
Hali ni mbaya kuliko tulivyotarajia.
And in fact, if we don't get $100 million in the next few weeks, the next month,
Iwapo hatutapata dola milioni 100 katika wiki chache au miezi michache ijayo, tutakuwa tunazungumzia baa la njaa katika miezi michache ijayo.
we literally are talking about a famine in the next few months.
Tunahitaji msaada na tunahitaji sasa. Si swala la WFP bali ni kwa ajili ya wavulana, wasichana na familia tunazohitaji kuokoa.
We need support, we need help, and we need it now. It's not about WFP, it's about the little boys and little girls and families that we need to save.
takriban watu milioni 1 wameathiriwa moja kwa moja na mafuriko ambayo yamesambaratisha tani 73,000 za uwezekano wa mavuno na kuangamiza maelfu ya ng'ombe na mbuzi ambao wanategemewa na watu wengi kwa ajili ya kuishi. Msaada wa kibinadamu unaokoa maisha katika maeneo mengi Sudani Kusini. Mwaka 2019 WFP ilijitahidi kuwafikia watu milioni 4.6 na msaada wa kuokoa maisha, lakini sasa inahitaji dola milioni 270 kwa ajili ya nusu ya kwanza ya mwaka 2020, na kwa mwezi ujao WFP inahitaji dola milioni 100 kwa ajili ya kununua chakula kabla ya msimu wa mvua kuanza mwezi Mei mwaka 2020. Mwezi Oktoba mwaka huu, serikali ya Sudani Kusini ilitangaza hali ya dharura katika majimbo ya Bahr el Ghazal, Greater Upper Nile na Greater Equatoria kwa sababu ya mafuriko na kuomba kuongezwa kwa msaada wa kimataifa.
Na punde basi ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwake mlinda amani wa Umoja Mataifa huko Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, Luteni Kanali Carla Monteiro de Castro Araujo.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kuweza kupata makala na taarifa kwa kina zaidi. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele katika uchambuzi wa habari zetu leo Alhamisi ya Disemba 12 mwaka 2019. Kutana na Dr. Saleema Rehman, mkimbizi kutoka Afghanistan ambaye amekonga nyoyo na kuokoa maisha ya wagonjwa wengi nchini Pakistan baada ya kuvunja kila mwiko wa utamaduni kule atokako. Kulikoni? Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
It felt like it was in my gene to become a doctor.
Ni daktari mkimbizi Saleema Rehman alivuka kila kizuizi kufika alipo nchini Pakistan. Katika hospitali hii ya Holy Family jimboni Rawalpindi, anafanya kazi kama daktari wa wazazi na upasuaji. Kila siku Salima anazalisha watoto wapatao 5 na kuhudumia baadhi ya watu maskini kabisa nchini Pakistan, wakiwemo wakimbizi kama yeye.
For me, every patient is a patient, but when
Kwangu mimi kila mgonjwa ni mgonjwa, lakini wakiona kwamba mmoja wao yuko hapa, wanajiamini na wanahisi furaha kuniona.
and they feel happy to see me.
Kuna wakimbizi zaidi ya milioni 1.4 kutoka Afghanistan walioko nchini Pakistan, lakini hakuna mwanamke ambaye ni daktari isipokuwa Salima, na hii inampa faraja kubwa baba yake mzazi aliyefanya kila juhudi ikiwemo kusaidia elimu yake na kumfikisha Salima alipo, licha ya mila na desturi zinazofanya watoto wengi wa kike kutosoma.
और मेरा ये इरादा था कि जो भी मेरा जो बच्चा हो या बच्ची हो, मैं
Nilidhamiria kumwelimisha mwanangu kwa kila hali, awe mvulana au msichana. Tumekuwa tukimuita Dr. Salima tangu alipokuwa na miaka 3 tulipompeleka shule kwa mara ya kwanza. Mafanikio ya mwanangu ni matunda ya maisha yangu.
बेटी का जो कामयाबी है हमारे ज़िंदगी का एक फल है।
Lakini siku za Salima kuwa daktari zimehesabika.
I'm just doing here my training. Training
Hapa nafanya mafunzo tu. Mafunzo yanaruhusiwa na kusoma kunaruhusiwa. Endapo serikali ya Pakistani itaruhusu wakimbizi wa Afghanistan kufanya kazi hapa, tutaweza kuwa msaada mkubwa kwa jamii yetu na naweza kuwafanyia kazi, lakini pia raia wa Pakistan.
as well as for Pakistani nationals as well.
Endapo Salima atafanikiwa kutimiza azma hiyo, basi atakuwa hamasa kubwa kwa maelfu ya wasichana wengine wakimbizi.
Na sasa basi ni mashinani ambapo Luteni Kanali Carla Monteiro de Castro Araujo, mshauri mwanajeshi wa masuala ya kijinsia, anazungumzia kuhusu mafunzo ya masuala ya ukatili wa kijinsia yaliyoandaliwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa huko nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CR MINUSCA.
This training conducted by Conductive and Discipline Team from MINUSCA, it's helping us to have more knowledge about sexual exploitation and abuse and know how to deal with the cases, so we can reach zero cases of sexual exploitation and abuse in UN missions, because we are deployed here to protect civilians.
Mafunzo haya yaliyoandaliwa na timu ya nidhamu kutoka ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, MINUSCA, inatusaidia kuwa na ujumbe zaidi juu ya unyanyasaji wa kijinsia na dhuluma na kufahamu jinsi ya kushughulikia kesi hizi ili tusiwe kabisa na kesi za unyanyasaji wa kijinsia na dhuluma katika ofisi za ujumbe wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu sisi tuko hapa kulinda raia.
Shukrani sana Luteni Kanali Carla Monteiro de Castro Araujo kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Na basi hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani. Tembelea basi wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa kwa kina zaidi. Hali kadhalika subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.